We watu wangu, kuna tisha, kumekucha, kumekucha. IPOA, IPOA. Kumbe huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ni mwizi chisi kubwa. Na mimi nilimuona tangu mapema huyu jamaa, nikaona huyu jamaa na masimusimu na nini na nini, nikaona huyu jamaa akai mtu mzuri, na nikawa nimemtilia shaka na mapema. How can we trust this IPOA person? How? How? Mtu mwenyewe hatumuelewi, akai venye anakaa, yani matako ameyasunda ndani ya trosa, unaweza ukasema kama ni mawe, anakaa aje hivi sasa? Mimi hiyo kitu ndio nilianza kumsuku na mapema, na nikaangalia nikaona huyu jamaa hakai mzuri kabisa. Hata venye akipigiwa simu mara ya kwanza na Senior Dave, akiulizwa uko wapi, akiwa amesimama hapo kwa petrol station, wewe unapiga simu mingi nini nini nini. The way alikuwa anaongea rude, nikaona huyu jamaa si jamaa mzuri. This is a bad man. Sasa inashangaa ni mwizi. Kumbe yeye out of all that amepiga deal ya kuiba gari ya Senior Dave. Hey, Senior Dave. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Yaani kila wakati in and out, problem after problem, problem after problem. What's not happening? Lakini mimi kiukweli silaumu. Silaumu na nishajua who is this man. I remember very well. Unajua ni venye sometimes I don't know ni kama tunasahau ama tunafanyaje. Mtume aliwahi sema kuna mtu atatoka Nyeri atakayekuwa ni mbaya, lakini atakuja in the name of kukusaidia. Sasa si ndio hii sasa? Si ndio hii sasa, huyu jamaa si ndiye huyu? Na haya mambo yote huyu mtu mwenye ameyafanya hivyo si mwingine ni OCPD. Maana OCPD ameangalia, ameona hii kesi ikiendelea hivi, hey, warai siendi kutoboa. Manake Kisamunasa bado OCS. Yeye asa nasua. And then yeye asa pata yake Isamunasa. Mtego Isamunasa. Sasa OCPD akapiga mahesabu akajua, hapa sasa bado mimi. Hapa sasa bado mimi. Sasa vile alikuwa amejua bado yeye ndiye amebakia, hey, akaanza kutafuta njia za kumuokoa, njia zenye zinaweza kumsaidia. Na the only way ambaye amepata kwanza ni kutuma huyu criminal, the thief mkubwa, ili akuje akamkomoa Senior Dave. Akajifanya amekuja kumsaidia yeye ni jamaa wa IPOA, ili akamkomoa Senior Dave na akamkomesha. Na hicho ndicho kitu ambacho kimefanywa sasa hivi. Katika hiyo hali ya kumkomoa Senior Dave, ipa gari yake, let them be devastated, ndio mambo yao yaende vizuri. Na hicho ndicho kitu wamekifanya Senior Dave. Na mimi nilikuwa nimekwisha kumwambia from the beginning. But I thank God, maana pia Senior Dave alikuwa ameona this. Alikuwa amejua huyu mtu si mtu mzuri. And I told you, mimi mwenyewe niliongea na yeye na akaniambia mwenyewe nishamsuku huyu mtu. Na the moment walimweka hapo chini wakakaa wakiangalia vile anapiga masimu yake, kumbe, and I told you from my first video, kama hujaona hiyo video enda the first video of today uangalie. Huyu jamaa there is a certain communication ambayo walikuwa wanafanya. Wana communicate, wewe unaweza ukasikia chenye wanaongea, lakini walikuwa na mambo fulani fulani ambayo yako fiche. Akisa kuambia kama vile alikuwa anaongea eti yule ni jamaa wanaongea na yeye, yule wanafanya kazi na yeye, lakini chenye anamuambia wanajua vile kinamaanisha. Mpaka anamuambia tukutane masaa fulani mahali fulani, kumbe anamuambia yeye anajua ni masaa mangapi anarejeza nyuma ili wakutane hapo mahali Senior Dave wako na huyo jamaa, wakuje kumsaidia katika kumfahamia Senior Dave.
And that is what this man has been planning. Anazungumza na phone call, uwezi ukaelewa ni nini wanaongea. Wewe utasikia kile chenye wanaongea, lakini kiko na maana fiche. Hiyo ni mbinu ya wizi. And that is what amefanya. Unajua, uwezi ukaangalia mwizi ukamwona ameandikwa kwa kipaji chake, this is a thief. Na usi expect that mwizi anakaa ni wale watu wakonde wakonde, ni wale watu wachafu wachafu, wale watu wenye hawajielewielewi. Wale ni wale wa kuenda kutumiwa, wanatumwa, wanaenda kuiba, lakini kuna bosi wao ndio huyu sasa. Ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye ako sawa, ni watu wenye wanaiba, hawaendi kuiba mayai, kuku, nini. Ni watu wenye wakiamua kuiba ni kuiba gari, ni kuenda kwa benki funja, iba. Ndio wezi kama hawa sasa, wezi ambao wamegraduate. Sio unaona huyu jamaa penye anatembea, ana matako yenyewe amesunda ndani ya trouser vizuri sana. Yaani unaweza ukadhani ni mawe, anakanya pro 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 pro. Anaweza akaenda akagonganisha mpaka akafika wapi kuiba. These people hawaendangi kwa field. These people wanakaa tu kwa mahali tu, kwa maofisi yao wametulia. Kuna tule tuvinyangalika tudogo tudogo, huto ndio tunatumwa. Wewe nenda mahali fulani, bunduki inatoka kwa serikali, hospitali ndiye anapeana bunduki, inaenda kufanya uhalifu. That is why I told you hii connection si connection ndogo, it's a very big and long chain of connection. Ianze, unaona sasa inaanza kutoka kwa OCPD. Na tena kuna uwezekano kuna mahali kwingine hapo watu fulani fulani wako hapo. That is why I have a very news kwa Senior Dave. Na kile kitu ambacho niliambia Senior Dave, hii mambo uacha kuanza kuangalia eti kuna watu fulani fulani ambao wanaweza kukusaidia. Mostly people from the government. Forget about them. Forget about these people at all. Hawatakusaidia. Yule mtu anaweza akakusaidia ni wewe mwenyewe, DCI Fred, mtu kama Ndoro, au ndio watu wanaweza wakakusaidia. Lakini hawa watu eti ni IPOA, ni polisi, sijui ni nani from the government. My friend, but forget. Hao watu ndio wasaliti wa hali ya juu. Hao watu ndio wako ready kukuangamiza. And the moment utakaa tu kumingle mingle around those people, they are going to bring you down. Wanaenda kukuleta chini, down yenyewe. So my people, let's pray for Senior Dave. Maana bado vita iko, na kama vita ilikuwa inaongezeka, isaongezeka. Manake sasa the moment Senior Dave anaendelea kwenda mbele, the moment anachimbachimba watu fulani fulani, the moment maadui wanaongezeka. Sasa hivi we are not only dealing with Bravo. Bravo alikuwa ni chanzo cha kuleta haya yote. That is why I told Senior Dave, kama unataka hii mambo iende vizuri, kill Bravo. When you kill and finish Bravo, OCS hata ungekuwa umemumaliza akiwa kwa ofisi yako, maana hapo kesi haitakuwa eti alikuja kufanya uchunguzi, alikuja kufanya nini. Kwanza achana na ile first time walikuja na kibeti, wanaweza wakasema walitoka police station wakikuja kufanya uchunguzi. Hapa wakati amekuja raia njia kama hiyo, aelewi yeye amekuja kutafuta simu yake. That is the time you are supposed to finish that person. Unaweza sema hata alikuja kama mwizi, ni mwizi alikuja kwako kukupiga. That is it. Ni mwizi, kwani alikuja kufanya nini kwangu? Na amekufia kwangu. Basi yake ingekuwa imeisha. Yake ikiisha, finish Bravo. Hata usipigie angekuwa ametulia, hebu ninyamaze nione kama mimi wataniacha wasinikuchie. Na hata hivyo OCPD angeona mmefanya hivyo, angekuwa ametulia hata aombe msamaha. Lakini the moment mmemwacha hai, anajua na yeye mnamuendea. That is why anatafuta mbinu njia zote zile Aweze kuwafikia mwanzo kabla mjamfikia. So hii kitu itaweza kuwa mbaya zaidi kama hii mambo haitachukuliwa maanani vizuri. OCPD akapatikana akamalizwa, this thing will be very bad. Sio kama saa hii itakuwa mbaya, but mimi kila wakati I normally pray for Senior Dave. I know Senior Dave will finish this in harmony. Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Tukutane on the next episode. Muwe na siku njema.